Najua inawezekana ulikuwa unasubiri matokeo yatoke ndio mshukuru Mungu, lakini iko neema katika kumshukuru Mungu kabla hujayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo, siku ya leo, nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati natafakari ni neno gani tutasema, Roho wa Mungu alinirudisha kwenye moja ya ujumbe ambao nilimtumia baba yangu mzazi, na huo ndo nitakao kwenda kukuambia. Nitausoma kama nilivyomtumia, na as ninaendelea nikiusoma ndivyo nitakuwa nafafanua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba mniruhusu nifungue WhatsApp. I wish ninge project hapa, lakini kwa sababu ile ni chat, inawezekana ikawa na some confidentiality, lakini nitafungua na nitausoma kama nilivyomwandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea na kuanza kusoma, nataka nikukumbushe neno moja: kuwa mtu wa kuyajua majira na nyakati. Siku zote sahau vyote, lakini usisahau kuyajua majira na nyakati. Nilisema wakati naingia awamu ya uongozi ile iliyopita, moja ya majira ambayo nilikuwa naona Mungu ananisemesha ilikuwa ni majira ya kumjua Mungu binafsi. Sasa na leo nadhani nitaliongelea hili swala kwa mara ya mwisho, kumjua Mungu binafsi. Sasa hivi namshukuru Mungu, tayari ameshaanza kunisemesha jambo jingine jipya kwa ajili yetu sote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 6 Machi. Ilikuwa ni tarehe 6 Machi. Nilikuwa nimetoka maombi nakumbuka. Ngoja nione hii message nimeituma ilikuwa saa ngapi? Nimeituma ilikuwa saa 7 na dakika 48. Nilikuwa nimetoka maombi wakati nimekaa kitandani nataka kulala kwa usiku. Mungu akanisemesha nimtumie babangu mzazi message. Kwa hiyo nilimtumia nikamwambia, Baba, nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe na baraka zote zitokazo kwa Mungu Baba, Bwana Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikamwambia Roho wa Mungu ananisukuma nikukumbushe juu ya jambo moja muhimu, nalo ni kumjua Mungu kwa binafsi. Yaani kujua Mungu ni nani kwako binafsi. Nikamwambia ninaposoma Joshua 24 mstari wa 14 mpaka wa 15. Naomba tuusome.
Yoshua 24
Mstari wa 14 mpaka wa 15.
mstari wa 14 mpaka 15, neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba uendelee kuutafakari ujumbe. Nikaendelea kumwambia, nikamwambia naposoma hapa nakuwa najiuliza sana, Joshua alimjua Mungu kwa kiwango gani? Mpaka hata kumwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu mingine. Yeye anawaambia chagueni nyie mtamtumikia nani, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Najiuliza alimjua Mungu kwa kiwango gani mpaka kufikia hatua ya kufanya hii decision. Nikaendelea kumwambia, najiuliza sana nini kilimpa ujasiri huu mpaka wana wa Israeli wanaamua kuabudu miungu mingine. Yawezekana walikuwa wakiomba katika hiyo miungu, hiyo miungu ilikuwa ikiwajibu. Maana ni ngumu sana mwanadamu kushika mahali pasipo na faida au majibu. Lakini Joshua anaangalia, anasema yeye atamtumikia Mungu, haijalishi miungu inatajirisha kiasi gani, lakini yeye atamtumikia Mungu. Hii ni zaidi ya kumjua Mungu kwa kumsikia kanisani. Hii ni zaidi ya kumjua Mungu kwa kumsikia kanisani. Hii ni personal relationship and absolute intimacy relationship with God through our Lord Jesus Christ. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia Joshua alimjuaje Mungu mpaka amefika Joshua ya kusema yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. That is something so big. Yaani ni kitu cha ajabu, ni kitu kikubwa.
Unajua, usiangalie tu kwamba wale wana wa Israeli waliasi. Hawa ni wana wa Israeli ambao Mungu amewatoa nchi ya Misri, amewatembeza katika changamoto nyingi. Kwa hiyo wanamjua Mungu, lakini wamefika mahali wakamwacha huyo Mungu ambaye amewavusha sehemu mbalimbali, wakaanza kuabudu miungu mingine. I don't know, lakini nafikiri yawezekana walikuwa na problems. Yawezekana alikuwa ni mtu mmoja alikuwa na problem, akaenda kwa miungu akaomba akajibiwa. Akawaambia wenzake, mimi nimeenda nimeomba nimejibiwa. Wakaenda na wapili na watatu, at the end of the day rebellion ikaibuka mji mzima. Kwa hiyo uwe na uhakika, mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushika mahali pasipokuwa na nini? Na faida. Kwa sababu kila mtu anapenda faida. Hata wewe uko hapa kwa sababu unaona kuna faida katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata wale wana wa Israeli walifanya comparison kati ya Mungu na miungu. Yawezekana kutokana na shetani kuwa blackmail na kuwatia ujinga kwenye masikio yao, wakaona kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida kama kuabudu miungu. Ndio maana wakaamua kwenda kule. Lakini Joshua kuna kitu cha tofauti alikiona. Oh God. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Unapoyatafakari maisha ya Joshua, hebu angalia, alianza kumuona Mungu tangu kule ambako Musa anawatuma akiwa na Kalebu. Wakarudi wakaleta habari njema. Kwa hiyo kuna mahali Joshua alimjua Mungu, ndio maana akasema yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Wewe uko hapa, uko tayari kumtumikia Mungu? Hilo ni swali ambalo mimi najiuliza. Saa hizi ni mwenyekiti ndio, namtumikia Mungu ndio, lakini niko tayari kumtumikia Mungu sincerely? Na mimi naomba wakati tunaendelea jiulize, niko tayari kumtumikia Mungu sincerely, wewe na nyumba yako? Leo tuko shuleni. 5 years to come kuna watu watakuwa wameshaoa na kuolewa. Mwingine ni 2 years, si ndio Blaza Matthews? Si ni 2 years? Who knows? Wengine inaweza ikawa ni 1 year, eh? Kila kitu kinaenda na mpango wa Mungu. Lakini je, uko tayari kumtumikia Mungu na nyumba yako sincerely? Nikamwambia, lakini ninaposoma Danieli 3:17 na 18, naomba tusome. Danieli 3:17 na 18.
Danieli sura ya 3 mstari wa 17 na 18, neno la Mungu linasema, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatukubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma hii Danieli 3:17 na 18. Danieli anakataa kuabudu miungu au kuabudu sanamu ambayo mfalme Nebukadreza aliagiza wananchi wote waiabudu, na asiyeabudu awekwe kwenye tanuru la moto. Lakini Danieli anamwambia Nebukadreza, Mungu atatuokoa na moto huu, na hata asipotuokoa bado sisi hatutoacha kumwabudu na kuiabudu miungu mingine. Hii najiuliza, wanadamu ni mara ngapi tunapopita kwenye changamoto kidogo tu tunakata tamaa, tunaacha kusali na kumwacha Mungu. Lakini hapa naona zaidi ya upendo ambao Danieli anaonesha, yupo tayari hata kufa kwa ajili ya Mungu. Yaani najiuliza, hivi leo mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya huyu Mungu ambaye ninasema ninamtumikia na kumpenda? Nikamwekea swali, niko mimi binafsi Robert, najiuliza, niko tayari kufa kwa ajili ya huyu Mungu? Au leo ukaniambia mwache Mungu au nikutie shaba ya kichwa, au ndo nitasema salamu alaikum? Yaani najiuliza tu, nitakuwa niko tayari nasema Mungu ataniokoa na hiyo risasi, na hata siponiokoa sitaacha kumwabudu, nitazidi, nitasimama katika kumwabudu. Yaani usiku huo nilikuwa na maswali mengi sana wakati naendelea kuandika ujumbe. Nikasema ninapoendelea kujitafakarisha na kuendelea kuwaza hapa, ninasema mimi binafsi huwa nasema ninampenda Mungu. Do I really love God to the extent naweza nikafa katika huduma? Kuna siku nimwambia mtu, we will die doing this. Siku hiyo nikajiuliza, hivi nilisema kutoka moyoni kweli kweli?
Jiulize tu leo mtu anaingia hapo kashika AK47 au M4 kabi si ndivyo kwa kwida, ana M4 kabi kashika hapo, ile ni silaha ya vita. Kaingia hapo anasema wanaomtaka Mungu huku, wanaomtaka Mungu, wasiomtaka Mungu huku. Aya, tunaenda wote huku tunamtaka Mungu. Alafu anapiga kwanza mmoja pa pa au wawili, alafu anauliza tena wanaomtaka Mungu huku, wasiomtaka Mungu huku. Tutabaki kweli upande huu au wote tutahamia huku, alafu baadaye tutasema ile ilikuwa ni hekima ya Mungu kututoa pale? Tuna ujasiri wa kusema hata tusipopona na risasi zile hatutamwacha Mungu. Na hiyo ilinivuta nikamwambia, hii inanivuta kwenye Wafilipi 1:21.
Filipi sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Paulo anasema yeye kuishi kwake ni kwa ajili ya Kristo, kuyafanya mapenzi ya Mungu Baba. Ikitokea akafa katika kutekeleza majukumu hayo, basi anahesabu kufa huko ni faida, maana anapata kuenda kuishi pamoja na Kristo. Hii inanifikirisha sana. Hivi nina ujasiri kabisa nikifa nitaketi pamoja na Kristo au itakuwa otherwise? Nikakaa nikapozi hapo. Leo una ujasiri kwamba ukifa utaishi pamoja na Kristo au itakuwa ni the otherwise? Kwa sababu Kristo kuna mahali anasema si kila anayesema Baba Baba naye atafanyaje? Ataingia mbinguni. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Tafsiri rahisi tu kwamba anapoishi anaishi kwa ajili ya Kristo, na ikitokea akafa kwake yeye ni faida, kwa sababu anaenda kuketi pamoja na Kristo. Ndio kitu kidogo alichokuwa anakisema Paulo. Je, mimi na wewe leo una ujasiri wa kusema kuishi kwangu ni Kristo, kwamba unapoishi unajua kila siku ukiamka asubuhi Mungu anakupa siku mpya kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Kila siku ukiamka Mungu ana assignment na wewe. Beja, do you know kwamba leo Mungu ana assignment na wewe? Siudi. Do you know kwamba Mungu ana assignment na wewe? Eric, do you know that? Do you know kwamba kila siku Mungu amefanya jambo, ameweka assignment? Yani unajua we have diaries ambayo ukifika saa 5, saa 6, sijui wewe ni muda gani, lakini watu tunaandika our to do list kwa ajili ya kesho. Je, zile unazoziandika kwamba kesho nitaamka asubuhi, nitaenda morning glory, nitasali, nikitoka hapo nitarudi, nitaoga, nitaanza kuhudhuria vipindi, nitafanya kikao na fulani. Are you sure? Tukiangalia ile diary ya maisha yako mbinguni na diary ambayo umeiandika wewe kwa ajili ya vitu ambavyo umetaka kuvifanya leo siku ya tarehe 13 March, are you sure vitatali? Kwamba Mungu amesema uamke uende morning glory, na kwako kweli umeandika utaenda morning glory. Do you know kwamba kila kitu chako wewe ambacho unatakiwa ufanye kila siku tayari mbinguni kimeshakuwa planned? Yaani your daily routine ni Mungu anaipanga, so wewe. Wewe kuwepo hapa ni Mungu alisema itakapofika saa 11:30 utakuwa hapo mpaka saa 2. Sasa tukiangalia your daily routine ina align na daily routine ambayo Mungu amekuandalia au umedeviate? Unajua juzi niliona kichekesho fulani, kuna mtu amepiga magoti anaomba, sijui nani alikituma, sijui kwenye group gani, I don't know. Anaomba, anaomba, anaomba gari, alikuwa anaomba gari yule jamaa, sijui alikuwa ni mwanamke yule, sasa ni katuni, I don't know. Ameomba gari, akaona kama Mungu hajamjibu akachoka. Kumbe wakati anaomba, hapa ndo utaelewa Jacobo alivyolala, aliona malaika wanafanyaje? Angels descend, angels wanashuka kuja kuchukua maombi yako, wakiascend wanapanda na maombi yako.
Au alisema angels ascend, angels descend. Ni angels ascend, angels descend. Kwa hiyo wapo wanapanda na maombi yako, wanashuka na majibu yako, si ndivyo? Kwa hiyo wakati anaomba, malaika alikuwa pale afu akascend mbio sana, yani sijui ni wapi tu, nitaangalia kama kwenye simu sijakifuta, mbio sana mpaka mbinguni. Akafika akasema kwamba mtu anaomba gari, akapewa gari, akawa amelishika, akarudi mbio sana. Anarudi mbio, anakuta pale sehemu kwenye ile madhabahu yule jamaa alipokuwa anaombea hayupo. Akaenda kumtafuta, anamkuta yuko kwa sangoma. You see? Yule malaika akachukua mbio lile gari akalirudisha mbinguni. Sasa you know what will happen? Yule mtu atakosa kule, atarudi tena kwa Mungu, ataanza kuomba tena. Malaika atapeleka tena majibu mbinguni, maombi mbinguni. Atapewa majibu, arudi, akirudi atakuta tena kwa sangoma. Vicious cycle of poverty. Si mmefanya HS leo? Hiyo ni moja ya fact ya vicious cycle of poverty. You have to break that. Kama una stay, stay. Na hapo unapokuwa haupo sehemu ambayo Mungu anatarajia uwepo, you are charged of dislocation. Unakuwa charged na kosa la dislocation. Unakuwa charged na kosa la dislocation. Uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu alimuuliza Adamu uko wapi? Still we say God is omnipresent. Kwa nini aulize that question? Adam was dislocated. Adam was dislocated. Alikuwa hayupo sehemu ambayo anatakiwa kuwepo. Kwa sababu unapokuwa sehemu ambayo unatakiwa kuwepo, unapata something we call commanded blessings. There are blessings they call commanded blessings. Zile zimekuwa commanded kuja kwako at particular place. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano labda utanielewa. Wakati muda wangu unakimbia kweli kweli. Okay, wakati yule kazi ametuma watu wakamwite Kristo akamponye nani? Mfanyakazi wake. Wakati anakaribia kuja aliambiwaje? Sema neno tu na mtumishi wako atafanyaje? So that blessing was a commanded blessing. Kwa lile neno lilitumwa liende wapi? Kwa yule mtu. Huo ni uhakika hapa njiani ilikuwa linakutana na watu wengi sana wanaumwa. Na lile neno lilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji, lakini kwa sababu lilikuwa limetumwa liende kule, hapa halikuweza kumgusa yote hapa ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo lingefika kule likakuta hayupo, lingerudi lilikotoka, kwa sababu yule ambapo limetumwa hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikaendelea kumkumbusha mzee wangu, nilikuwa namkumbusha, nikamwambia, na mwisho naona Mungu ananiuliza, je, Yesu Kristo atakaporudi ataikuta imani ambayo nimeipokea kwa njia ya msalaba? Naposoma Luka sura ya 18 mstari wa 8, hebu tusome Luka 18 mstari wa 8.
Luka sura ya 18 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia, najiuliza tu, je, Yesu atafurahi na kuona ile kufa kwake kulikuwa kwa maana, kwa sababu imani aliyonipa kwa njia ya kifo chake msalabani nimeilinda na kuvipiga vita vizuri vya imani? Nikamwambia nasoma pia Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Hem, tusome.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen.
Amen. Kwa hiyo nikawa namwambia, najiuliza tu, Kristo atakaporudi, tunajua Kristo ndo atarudi kulichukua kanisa, ataikuta imani? Kristo amekupa wewe ukombozi kwa njia ya msalaba. Je, atafurahi kwamba sikufa bure? Kwamba pale msalabani hakufa bure. Do you know kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako wewe binafsi? Do you know?
Niseme hivi, ni kweli Yohana inasema, Yohana 3:10 na ngapi ile? 16, eh? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, si ndivyo? Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Upendo ni wa ulimwengu, ila uzima wa milele ni kwa kila aaminie. Kwa maana hiyo, duniani hata ungekuwa umebakia wewe peke yako ndio unayeamini, bado Yesu angekufa kwa ajili yako. Yaani uko tayari kuamini wewe peke yako, Yesu angekufa kwa ajili yako. Yaani hata kama ile Kristo amekufa, alafu ukatokea ni wewe peke yako ndio umemwamini na umeamini ile kazi ya msalaba, bado kwake Kristo angehesabu kwamba ni faida. This sacrifice was personal. Yaani haikuwa sacrifice kwa ajili ya ulimwengu wote. Ilikuwa sacrifice inayoenda kwa ulimwengu, lakini kwa ajili ya mtu mmoja ndani ya ulimwengu. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kabisa. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Lakini tunasemaga mtu akifa anasema oh, vita, tunawaandikiaga kwenye zile nini, zile vitu vile kwamba umepiga vita vizuri, imani umeilinda. Are you sure ukifa Kristo atayasema hayo maneno? Sisi tunaweza tukayasema kwa jinsi tulivyokuwa tunakuona, but are you sure Yesu atayasema hayo maneno? Are you sure Yesu atafurahi, atasema ah, this man, oh, alipendeza moyo wangu. Mimi napenda Daudi. Daudi alikuwa na mambo kibao, lakini yetu ukisoma kwenye Act, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, Mungu anasema this is a man after my own heart. Oh my God. Mungu anasema yeye Daudi ni nani? Ni kiumbe baada ya moyo wake. Yaani kwa jinsi Mungu anavyopenda moyo wake, ukitoka moyo wa Mungu ni Daudi. Let me shock you. It's not even Jesus. David. Do you know why it is not even Jesus? Because Jesus is God himself. Usichanganyikiwe. Sio kasema nimeanza kuelekea doctrine nyingine. Jesus is God himself. Kwa hiyo Jesus naye, yaani tunapoongelea hivyo ni sasa Yesu anasema Daudi is a man after my own heart. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaishia hapo, lakini nikamwambia mwisho nimalize kwa kusema miaka hii takriban 30 ambayo nimeishi hapa duniani, nimegundua kwamba dunia iko na mambo mengi sana, changamoto nyingi sana, kupanda na kushuka, na kuna muda unaweza pita mahali ambako hakuna mwanadamu yeyote anaweza kuelewa isipokuwa Mungu tu. Na muda huo hata nguvu ya kumtafuta huyo Mungu unakuwa huna pia. Ila kwa muda mfupi huu wa kuishi kwangu mpaka sasa, nimetambua siku zote iko neema ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe iachilia kwa ajili ya kutusaidia katika udhaifu wetu. Hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9.
Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Amen.
Amen. Baada ya kumwambia hivyo, nikamwambia hivyo basi nikutie moyo baba yangu, uzidi sana kutamani kumjua Mungu kwa ubinafsi, na awe Mungu wako kwako, maana hata siku ya mwisho hatutaingia mbinguni na kuvikwa taji kwa sababu kama familia ya malewa kwamba tulimjua sana Mungu, bali kila mmoja wetu kwa ubinafsi wake na nafsi yake. Nikamalizia kwa kumwambia nakupenda sana baba yangu, Mungu akubariki na azidi kukutunza. Kwa na mimi naomba nimalize kwa kusema katika miaka hii ambayo nimekaa takriban 30 sasa, na kwa muda mfupi huu ambao nimeishi, nimegundua kwamba the world will do you no favor. This world, this wicked world will do you no favor. Utakutana na changamoto nyingi. Kuna muda utatamani kurudi nyuma. Kuna muda utatamani kuiacha imani. Lakini nikutie moyo na nikukumbushe, iko neema. Iko neema. Still there is a grace. Still there is a grace. Hebu mtafakari yule mwizi aliyegongemelewa pale msalabani na Kristo.
Inawezekana binadamu walikuwa wameshamkatia tamaa, wanasema huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Na muda ule hata yeye mwenyewe inawezekana alikuwa ameshajikatia tamaa, anasema mimi siwezi kufanya jambo lolote. Lakini on the last moment we see grace come. Ile grace ilipoingia ndani yake akageuka, akagundua no, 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 no. Nipo karibu na mtu ambaye si wa tofauti. Akamgeukia akamwambia, unikumbuke, unikumbuke. Wakati ule mpuzi mwingine pembeni anatukana, yule anatukana, huyu anamwambia mimi na wewe tuna haki kuwa hapa, lakini huyu hakuna kosa alilolitenda. Akamwambia Kristo unirehemu, Kristo unikumbuke. Yesu akamwambia leo hii utakuwa nyumbani kwa baba yangu pamoja nami. Mimi nataka nikwambie that thing ambacho alikifanya yule mwizi was repentance, genuine repentance, genuine repentance. Na ikampa neema ya kuingia mbinguni. On the other hand, waliingia mbinguni, afu yule mwizi mwingine akabaki anashangaa. Mwakasege alikuwa anasema la yamkini alikuwa anamwambia Kristo, Bwana, nilikuwa natania tu, nilikuwa natania. Lakini it is too late. And naomba nikukumbushe neno moja. In hell, everyone is a believer. Ule motoni, everyone is a believer. The only difference, they believe too late. Kasome story ya Lazaro, tajiri na Ibrahim, utajua yule tajiri aliamini, lakini amekuja kuamini it is too late. Too late. Nikutie moyo, still there is grace. Mungu anataka kutumie, still there is grace. We kuwa tayari, tumwambie God, I'm available for you. Use me, use me, I'm available. Hatutoki, yani hatuendi popote, sisi tutatumika. Haijalishi changamoto zitakuja, sisi tutatumika. Haijalishi watatusema vipi, sisi tutatumika. Tuko tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya Kristo, kwa sababu kuishi ni Kristo na kufa ni faida.